Zile zinapigwa, halafu kasema naona kama watu wanaimba tu. Ukiwa kuna utamu unaingia basi mashallah. Na katika tilawati alquran, na katika kusoma Qur'an al-Karim au kusikiliza Qur'an, ikiwa mtu hana ladha ambayo anaipata katika nafsi yake, anaipata ndani ya moyo wake, huyo basi ajifikirie, alafu ajiulize amekosa nini. Naam.
Walladhina hum anil lahwi mu'ridun,
Na wale ambao mambo ya kijinga jinga yote wanayaacha. Naam.
Walladhina hum lizakati fa'ilun,
Na wale ambao zaka wanaitendea kazi.
Walladhina hum lifurujihim hafidhun,
Na wale ambao wao tubu zao wanazilinda.
Illa ala azwajihim au ma malakat
au ma malakat aymanuhum, na wale ambao wamewamiliki vijakazi kwa wakati huo au wake zao. Naam. Fa innahum ghayru malumin, au hakuna lawama, hakuna matatizo hao, hakuna kesi hapo. Naam.
Faman ibtagha
Atakayetafuta
waraa dhalik,
kutekeleza yani yasiyokuwa hayo, kinyume cha hayo, akafanya vingine yeye. Naam.
Faulaika humul aadun,
Hao wamechupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Walladhina hum
Na wale ambao wao
liamanatihim wa ahdihim
amana zao na ahadi zao wanazitekeleza, labda wao wana dharura za msingi na wanasema kwamba sisi tuna dharura kidogo. Hawa wanakuwa waumini. Ukimwona mtu una miadi naye shemrisho, anambia bwana kidogo nina dharura, na dharura, akakueleza, basi anakuwa muumini huyo. Mbashirie kuwa ni mtu muumini. Na akiwa mteipanga akasema basi inshallah imeshapangika sasa hivi tuko vizuri, na yule mtu akaitekeleza ile ahadi, basi huyo anakuwa katika waumini. Mbashirie imani huyu mtu kwa mujibu wa Qur'ani na kauli ya Habibi sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Walladhina hum
Na wale ambao wao
ala salawatihim yuhafidhun,
swala zao wanazichunga vizuri, hawasali wakaondosha njiani, wanazichunga vizuri sala na mafundisho yake wanachunga.
Ulaika humul warithun,
Hao ndio warithi. Naam.
Alladhina yarithuna al-firdaus,
Ambao watarithi firdausi hawa, watarithi firdausi hawa. Naam. Hum fiha khalidun, watakaa milele katika firdausi. Allahumma ja'alna minhum. Mtume anasema mkiomba pepo ombeni firdausi. Usio kama mtu anaomba firdausi akamwambia hunalo jambo lako wewe ukaomba firdausi kwa amali gani? Omba firdausi. Omba firdausi. Ukitaka pepo basi wewe omba firdausi. Umekosa firdausi utapata nyingine ya chini yake. Sasa aya yetu inatuambia lazima tumkubali subhana. Hatukumkubali Mwenyezi Mungu atatutia adabu. Adhabu itatustahikia sisi hapa duniani. Lazima tumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumkubali subhana. Lazima tumkubali. Nuhu 13. Lazima tumkubali. Mwenyezi Mungu anatushangaa. Anatushangaa hapo. Hebu tuupe kidogo. Anatushangaa sana. Naam.
Ma lakum,
Mna nini kwani nyinyi? Naam.
La tarjuna lillahi waqara,
Kwa nini hamumpi Allah heshima yake? Malakum, muna nini nyinyi? La tarjuna lillahi waqara. Kwa nini Allah hamumpi heshima yake nyie? Amekuumbeni tokea matone ya manii, tokea mpaka mmefika mahali mpaka subhanallah. Malakum la tarjuna lillahi waqara. Mpe Mwenyezi Mungu heshima yake. Sheikh Saidi, ukija hapa ukisimama subhana rabbiyal a'la, ukienda katika sijida zako, ukienda katika rukuu zako, basi naam, nyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mfano wa huyo. Sheikh Abdullah Saidi upo? Hakuna mfano wa huyo. Naam. Mwenyezi Mungu anasema inna, hakika sisi ja'alna, tumeweka, tumejalia ama tumeweka, fi a'naqihim, katika shingo zao na mikono yao. Ulama wamekwenda huko, wamesema naweza tukatafsiri anaqihim mikononi mwao, kwa sababu imekuja kinaya tu.
Kwamba mtu hata kama utamfunga ile shingo, manake iwe imefunga pingu, lazima mikono yake uwe umeiambatanisha mpaka kwenye shingo hivi, alafu unamfunga hapa. Kwa mfano ambao Mwenyezi Mungu anaopiga na mbele, lazima macho yawe yanatazama juu, kichwa kitazame juu, manake uchukue mikono ifungwe hapa. Kwa maana yake kishafungwa hapa, sasa itakuwa wewe huwezi kutazama chini, lazima wewe uangalie hapa tu pamoja hivi tu, manake huwezi kuona chochote katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima mfano huo tuliopigiwa tuufikirie vizuri. Inna ja'alna, sisi tumejalia au tumeweka, fi anaqihim, katika shingo zao, katika mikono yao na shingo zao, aghlalan, pingu, tumeweka pingu. Huo ni mfano, huo ni mfano tu. Fahia, basi hizo pingu, ila al-adhqani, zimekwenda mpaka katika kidevu. Maanake zimefungwa mikono pamoja na shingo mpaka hapa katika kidevu. Fahum muqmahun, basi wao macho yao yanatazama juu tu, hao macho yao yako juu tu, hawawezi kuinamisha shingo chini, kwa sababu ushamfunga mtu kamba au ushamfunga mtu pingu mikono yake na shingo yake. Sasa ushamkaba hapa, hawezi kutizama huku chini, hawezi mtu huyu kutafakari, akainama akatafakari, akajua nini nafanya hapa katika dunia. Huu ni mfano Mungu kaupiga kwamba Allah tabaraka wa taala amewajalia wale ambao wameikataa imani kuwatia pingu katika mikono yao na shingo zao, kwamba hawa watu watakuwa wamo ndani ya pingu, yani wamo ndani ya vizuizi vya maasia, wamo ndani ya maasia duniani, wanafanya maasi tu, yani wao wamefungwa katika maasia, wamefungwa katika kukufuru na wamefungwa katika maasia. Ndio hizo pingu, maasia, maasia, maasia yamewazidi. Maana yale maasia yale yanakwenda mpaka yakikithiri, yale yakiwa yashajaa yale maasia, huwezi kuona lolote katika nuru ya Mungu, huwezi kuona lolote. Itakuwa sasa uangalia kumoja tu, macho yako juu tu. Sasa macho yako juu tu, unakwenda vipi? Si utajikwaa, au sio? Ikiwa unakwenda macho yako juu tu, utafanya nini? Itakuwa huwezi kwenda hivi kwa salama na amani, lazima utajikwaa, na lazima cha hatari kitakuwa huwezi kukiepuka kwa sababu huoni. Sasa Allah kapiga mfano wa watu ambao wamefungwa katika maasia, yale maasia yamewajaa, ule ukufuru umewajaa, ukafiri umewajaa, na maasia yamewajaa, na ule ufasiki umewajaa katika maisha yao, mpaka yamekuwa mengi, mpaka zile pingu, anapiga mfano mikononi na kwenye shingo, mpaka zimekwenda kwenye videvu, manake hawaoni. Maasia yamekuwa makubwa. Fahum muqmahuna, fahum muqmahuna, basi wao wanatazama juu tu, hawawezi kuangalia chini, kwa sababu tayari pingu mikono yao imepigwa pamoja na shingo, pingu imara. Manake maasia yale yamewajaa. Sasa maasia yale hawaoni wale nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako tu, wako tu wanaingia katika mashimo, wako tu wanaingia katika mashimo. Hasa mtu ukishamfunga hivi, hebu leo tukujaribu tukufunge hapa kamba au tukufunge pingu tu hapa pamoja na shingo vizuri mpaka hapa, utaweza kuinama? Huwezi ukajua nini unakanyaga wapi, unapita wapi, unakanyaga wapi, unapita wapi. Watu ambao wamefungwa, wamejifunga katika maasi ni sawa sawa na mtu ambaye amefungwa katika shingo yake na mikono yake pingu imara, macho yako juu, ayatizame chini, kwa maana yake hawezi kuona huyu pa kupita wapi sahihi ili asijikwae, na mwisho wake atatumbukia tu katika shimo, basi mchezo umeisha. Tumefahamu mfano eh? Inna ja'alna, aika sisi tumeweka, fi a'naqihim, katika shingo zao na mikono yao, aghlalan, pingu. Maana yake tumewajalia hawa watu wana maasi hawa, fahia, basi hayo maasia, ila al-adhqani, yamekwenda mpaka yamewazidi hawa, yako mengi haya maasia. Fahum muqmahuna, basi wao hawatazami hawa, hawatazami nuru ya Mwenyezi Mungu, macho yao yako juu. Fahum muqmahuna, basi hawa macho yao yako juu, hawana imani, hawatazami chini, wapi wapite, njia gani sahihi, wao wako tu wanakwenda duniani bila ya imani, bila ya miongozo sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna, na tukajalia sisi na tukawaekea sisi, Min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna, na tukawaekea sisi, tukawafanyia sisi, tukawaekea sisi, min baini aidihim, mbele yao, min baini aidihim, mbele yao, saddan, kizuizi, wa min khalfihim, na kutokana na nyuma yao tumewaekea saddan, kizuizi, faaghshaynahum, tukawafunika wao, fahum la yubsiruna, hawaoni, hawaoni. Waja'alna, tukawajalia sisi, tukawaekea sisi, min baini aidihim sadda, mbele yao kizuizi, wa min khalfihim sadda, na nyuma yao kizuizi, faaghshaynahum, tukawafunika wao, fahum la yubsiruna, hawaoni, hawaoni hawa. Sasa twende Allah alivyokusudia mantiki ya hiyo aya, hasa undani wake nini? Waja'alna, tukawaekea sisi hawa makafiri walioikataa imani, min baini aidihim, mbele yao, maana yake kwenye ito bracket andika duniani, min baini aidihim, katika dunia yao tumewaekea, min baini aidihim, katika dunia yao, sio mbele yao tu ukamaliza tafsiri hiyo, hapana. Qur'ani inataka uende ndani kidogo. Waja'alna, tukaweka, min baini aidihim, katika dunia yao, katika dunia yao, mbele yao, bi maana ito bracket, katika dunia yao, saddan, kizuizi, bi maana upofu wa kukubali sheria hapa duniani, upofu wa kukubali sheria, wa kutokuziona sheria za Mungu zina thamani na kuzikubali na kuishi hivyo. Tumetoka hapo Sheikh Yusuf Manga. Waja'alna, tukaweka, min baini aidihim, mbele yao, kwa maana katika dunia yao hawa makafiri, saddan, kizuizi, kwa maana yake upofu wa kukubali sheria hapa duniani, kwa duniani, yani ule upofu wa kuziona sheria za Mwenyezi Mungu hawazioni, na ile thamani ya Mwenyezi Mungu duniani hawaioni, ndio kizuizi wenyewe hicho. Maana ni upofu wa kutokuzikubali sheria za Mwenyezi Mungu duniani. Tumepaona eh? Waja'alna, tukaweka, min baini aidihim, mbele yao, bimaana katika dunia yao, sawa eh? Saddan, upofu wa kukubali sheria duniani, ndio kizuizi wenyewe hicho. Tumefahamiana eh? Lakini wa min khalfihim, na kutokana na akhera yao, sadda, tumeweka kizuizi, manake upofu wa kuamini adhabu na yale maneema ya akhera yaliyokuwa Mwenyezi Mungu ameyaweka kule, upofu wa kuamini kufufuliwa, upofu wa kutokuamini neema za akhera na adhabu za akhera duniani, kuwa kipofu katika sheria za Mwenyezi Mungu, akhera kuwa kipofu katika kuamini neema Mungu alizoziandaa kule. Hatujaziona eti, lakini unaambiwa vipi? Zipo. Waja'alna, na tukaweka, tukawajalia, tukawaekea, min baini aidihim, mbele yao, bimaana katika nini? Dunia. Tayari saddan, kizuizi, maana yake nini? Upofu wa kutokuzikubali sheria. Wamekuwa vipofu hawa wa kuamini na kukubali sheria katika dunia, ndio huo hicho kizuizi. Lakini wa min khalfihim, na katika ahera yao hawa tumewaekea nini? Sadda, kizuizi, kwamba wao ni vipofu wa kuiamini akhera. Hawa nyoyo zao zimepofua, hazijakubali akhera. Fahum, basi wao, la yubsiruna, hawaoni ufalme wa Mwenyezi Mungu, hawaoni kwa sababu tayari washaekewa upofu hawa duniani wa kutokuzikubali sheria na kuzikubali na kuziamini kama za subhana, na akhera washaekewa kizuizi, maana upofu wa kukubali zile neema za kule. Wataona nini hapo? Hawawezi kuona njia ya haki, hawawezi kuona njia ya haki. Sawa. Sasa kwa nini tutafsiri min baini aidihim duniani, mbele yao iwe dunia, Sawa, lazima tujiulize. Wa min khalfihim, na nyuma yao iwe akhira. Naam. Kwani mwanzo tulikuwepo? Suratu Bakara Allah anatuambia kule, kaifa takfuruna billahi wa kuntum, mnamkataa Allah vipi na nyinyi mlikuwa hamupo? Kama hatupo manake maisha ambayo hayafahamiki. Hatukuwepo akhira, manake tulikuwa hatupo, ndio akhira hii. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, tukakupa nini? Uhai. Mkaishi wapi? Duniani. Umepaona hapo? Mbele wapi, nyuma wapi? Mbele wapi, nyuma wapi? Waja'alna, tukaweka sisi, min baini aidihim, mbele yao, mbele yao nini? Duniani. Kwamba tulikuwa sisi mwanzo, hichi vidole mwanzo tulikuwa sisi hatupo, sawa. Allah akatupa uhai tukaja duniani. Mbele wapi? Kati ya kidole hichi na hichi. Hii ndio nini? Tulikuwa hatupo, maana ndio akhira hiyo. Halafu tukawepo tukaishi duniani. Kwa hiyo cha mbele nini? Duniani wa hapa? Eh? Dunia. Si ndio aya ilivyosema? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Vipi Mwenyezi Mungu mnamkataa na nyinyi mlikuwa hamupo? Mlikuwa nyinyi hamupo. Kama hatupo, tuchukue kidole ndio hichi, hatupo. Allah akafanyaje? Akafanya tuwepo. Fa ahyakum, akakupeni uhai nyinyi mkaishi duniani. Je, mbele wapi? Duniani. Tukishakufa tunaenda wapi? Kule akhira ndio nyuma tulikoto. Sasa tulikuwa hatupo sisi. Tumekuja hapa duniani, tukifa hapa tunarudi kule nyuma kwa asili ambapo tulikuwa sisi hatujulikani sasa. Ndio bwana wametumia hiyo akili ya maulama wa tafsiri ya Qur'ani, wakasema kwamba mbele yao kwa maana yake ni duniani. Hawa walikuwa hawapo hawa mwanzo. Kama walikuwa hawapo, kisha Mungu akawajalia akawapa uhai wakawepo duniani. Mtu akiondoka hapa akishakufa sasa, hapa ndio mbele duniani. Akishakufa hapa anakuja zake kule kule, kurejeshwa kule kule ambapo zamani alitokea, kule nyuma alikotokea. Ndio akapita waja'alna, tukawaekea min baini aidihim, mbele yao duniani hawa makafiri, sadda, kizuizi, maana upofu wa kukubali sheria duniani. Wa min khalfihim, na kutokana na nyuma yao tukawekea akhera sadda, nini? Kizuizi, maana upofu wa kukubali akhera. Tumefahamiana? Fahum, basi wao la yubsirun, hawaoni haki, wanaishi hivyo, tushawafunika wao. Faakshainahum, tushawafunika wao, wanaona, lakini tumewaekea kizibo wao, tumewaekea kiza wao kwa sababu ya masia yao. Fahum, basi wao la yubsirun, hawawezi kuiona haki hawa, hawawezi kuiona haki hawa. Kwa hiyo tuondekane na mabwana kama walivyotupeleka. Waja'alna, tukawekea hawa min baini aidihim, mbele yao. Wapi? Duniani. Sada, kizuizi kipi? Pofu wa kukubali sheria. Wa min khalfihim, na nyuma yao. Wapi? Akhira. Sada, kizuizi, upofu wa kukubali akhira. Fa akhshaynahum, tukawafunika. Fahum, basi wao la yubsirun. Akawa vipi? Ulama wachache sana ambao wamepita min baini aidihim, mbele yao akhira. Wako waliopita lakini wachache wamepita hivyo. Waja'alna, tukawaekea hawa min baini aidihim, mbele yao. Sasa tuende kinyume nyume, akhira, tukawaekea hawa mbele yao akhira. Sada nini?
Kizuizi, manake upofu wa kutokuikubali akhera, kama tatangulizwa min baina aidihim akhera. Wa min khalfihim, na nyuma yao wapi? Duniani. Sadda, upo kizuizi, manake upofu wa kukubali sheria duniani. Kwa nini Mwalimu Juma? Wachache nao wamepita hivyo katika maulama, tunawaheshimu sana. Wao wametumia nini? Kwani sasa hivi hapa tupo hai, au sio? Tupo hai? Hawa tupo hai sasa hivi? Hebu niambie Mwalimu Osmani, mbele yetu tunakokwenda wapi?
Akhira.
Eh? Wao wametumia hivyo. Tufahamiana hapo? Sisi tuko hapa, mbele yetu tunakokwenda wapi? Si mtu anakuambia bana usifanye masahara, tunakwenda mbele huko, mbele Mwenyezi Mungu huko tunakwenda huko. Kwa maana yake mbele yao maana yake akhira, kwamba sasa hivi tupo hapa, lakini mbele yetu hapa tunakwenda wapi? Akhira. Sasa ukishafika kule akhira, sawa, utaulizwa masuala yako ya kule nyuma ulikotoka duniani. Imefahamika? Lazima hapa tu tunaweza kueleza. Waja'alna, tukaweka min baini aidihim, mbele yao wapi? Akhira. Kwamba sasa hivi tukiondoka hapa mbele yetu twenda wapi sisi? Eh? Ndio mbele sasa huko wanasema wao akhira. Wa min khalfihim.